Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa hasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mepenya nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Siku ya leo ni siku ya Jumamosi. Rais William Ruto alikuwa na mkutano katika ikulu yake Nairobi. Mkutano huu ulihusisha walimu 10,000 ambao waliweza kukutana katika ikulu ya Rais William Ruto kuzungumzia masuala mbalimbali haswa katika sekta ya elimu na mipango mingine husika. Lakini wakati mkutano huo ulikuwa unafanyika katika ikulu ya Rais William Ruto, Rais mwenyewe aliweza kushuhudia makelele ambayo yaliweza kuchacha na aibu kutanda kila mahali katika ikulu. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa ambao ni watazamaji. Yeyote ambaye anatazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kitufa pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukubariki pia, ili tusonge mbele pamoja. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote na pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unapomaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook. Karibu ili nikueleze ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Walimu walikuwa wamejaa katika ikulu ya Rais William Ruto. Ni kivipi Rais William Ruto alishuhudia aibu na makelele? Walimu walianza kupiga makelele. Kwa nini? Katibu mkuu wa chama cha walimu humo nchini KUPPET, Akelo Misori, alipokabidhiwa kipaza sauti, baada ya kuongea dakika chache, aliweza kupigiwa makelele, na ikumbukwe walikuwa ikulu, Rais William Ruto alikuwa pale, mawaziri hata walikuwa pale, akashuhudia vile makelele yaliweza kuchacha. Tusikize what happened.
That as much as we have more access, persuaded us to look at your viewpoint. I must repeat this. I would also wish to ask you to look at our viewpoint. Some of the policy framework that have come in the education subsector require serious interrogation. Serious interrogation, Your Excellency. Something that was being ignored and must be interrogated further is the domiciling of junior school in our primary schools. I must say this. Thank you, thank you, thank you, thank you. This is the beauty of democracy.
Order, order. His Excellency has heard you. Let's be quiet, please. Let's be quiet. Let's be quiet.
Umesikiza wewe mwenyewe, na Ruto alikuwa pale akashuhudia aibu na makelele ya kitanda wakati Akelo Misori alipigiwa makelele na walimu. I want to put this into perspective because we really need to understand what exactly happened at the State House. Number one, Ikulu ilikuwa na two groups. Yaani ni kama walimu wale ambao walienda kule 10,000 walikuwa katika mgawanyiko, vikundi viwili. Kikundi kimoja kilikuwa kinaunga mkono mabadiliko katika sekta ya elimu. Ikumbukwe kwamba sasa hivi tuko na new education system ya 2633. Kwa hivyo kulikuwa na kikundi ambacho kinaunga mkono new education system ama wanaunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Kikundi kingine ndio kutoka upande huu mwingine, wale ambao tulitazama kanda ama video, tuliona wakishangilia wakati Misori alipozungumza vile umesikiza. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ni kipi hiki Akelo Misori alizungumza?
Alisema ya kwamba kuna vile tunastahili kuangalia kwa undani tujue kwa nini shule za sekondari, tuseme junior secondary schools, ziliweza kuwekwa katika shule za msingi. Ikumbuke kwamba ukifika grade 6 unaingia junior secondary school ambayo sasa ipo katika mazingira ya shule za msingi. Akelo Misori yeye alisema ya kwamba tunafaa kuangalia kwa undani ni kivipi tunaweza kuleta mabadiliko. Mbona junior secondary schools ziko katika shule za msingi? Walimu upande huu mwingine walikuwa wanashangilia, walimu upande huu mwingine wakasema hapana, haiwezekani, toka. Wakati alikuwa anaongea toka, toka, na Rais William Ruto alikuwa pale. Kumaanisha kulikuwa na vikundi viwili vya walimu katika ikulu ya Kenya. Kuna wale ambao wanaunga mkono serikali na kuna wale ambao hawaungi mkono serikali. Ndio maana tukashuhudia makelele katika ikulu ya Rais William Ruto wakati mkutano huo ulikuwa unaendelea. Kumaanisha kuna baadhi ya walimu wale ambao wanataka ama hawataki junior secondary schools ziweze kupelekwa kwa secondary schools zile ambazo tulikuwa tunazijua hapo awali, na kuna wale ambao wanaunga mkono ziendelee kukaa pale katika shule za msingi, na kuna wale ambao wanapinga, akiwemo Akelo Misori, kwa sababu alisema ya kwamba lazima tuwe na uangalizi, tujue kwa nini junior secondary schools zinaendelea kuwa katika mazingira ya shule za msingi, kwa sababu sasa hivi unapofika grade 6 unaingia junior secondary school ambayo ipo katika mazingira ya shule za msingi. Unajua sasa baada ya kuleta new education system kuna mchanganyiko kidogo, huwezi elewa, kwa sababu anapofika grade 6 hapo grade 7 ameanza kuvalia long trouser kama secondary ama tuseme mazingira yale ya sekondari vile tulikuwa tumezoea. Unajua wakati tulisoma sisi, wakati tulimaliza standard 8, wakati tulikuwa tunaingia katika kidato cha kwanza, ndio mara ya kwanza kushuhudia kuvaa long trouser. Lakini sasa siku hizi unapofika grade 6 unavaa long trouser, kumaanisha kuna tofauti sasa imeweza kuingia. Huwezi jua nani huyu ako secondary ama sekondari na nani huyu hajaingia katika sekondari. Naomba kuuliza swali kabla nitamatishe. Je, unaunga mkono junior secondary schools kuendelea kuwa katika mazingira ya shule za msingi, ama ukifika grade 6 unapoenda junior secondary uhamishiwe mazingira uende zile sekondari ambazo tulikuwa tunajua? Wewe unaunga mkono junior secondary schools kuendelea kuwa katika mazingira ya shule za msingi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.